Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tuko kwenye kitabu chetu Alwasailul Mufidatu Lilhayati Saida cha Sheikh Abdurrahman Saad. Baada ya kuona kwamba vile madaru saada imezungukia kwenye rahatul qalbi wa tumaninatul qalbi. Asbabu saada tukaona kwamba ni tatu: sababun diniyun wa sababun tabi'iyun wa sababun amaliyun. Na tukaona kwamba vile annasu mutafawituna fi saada au fi asbabi saada. Kuna wale ambao wamejaliwa kuzipata sababu zote au wanaishi maisha mazuri, na kuna wale ambao wamekosa zile sababu zote wanaishi maisha ya shida, na kuna wale ambao wamepata sababu na wakakosa zingine wanaishi baina baina, furaha ndogo na stress pia zikiwepo. Allah tujalie tuzipate sababu zote kwa ujumla. Leo tunaingia katika kipengele cha kwanza ambacho Shekhe kasema faslun. Hivi ndivyo Shekhe alivyoenda anaweka vitabu vyake. Faslun, nadhani hivyo hivyo. Naam, faslun. Lakini Shekhe wetu Bilal ibn Nazar, Allah amhifadhi amlipe kila la kheri, aturahisishia na kutukokotea unwani ili tupate kuelewa yale tunayozungumza. Kwa hiyo hiki kisomo cha kwanza ni kisomo ambacho kinakuja kuzungumzia nini? Sheikh Nazara akatuwekea pembeni akituonyesha kwamba vile al-imanu wal amalu salih aslu saada. Imani na matendo mazuri ndiyo asili ya kuipata furaha. Asili ya kuipata furaha. Na hii moja kwa moja nafikiri unaelewa kwamba vile ni katika asbabun diniya. Nadhani hivyo. Asbabun diniya. Iman, amal salih, hizi ni asbabu diniya. Anasema Sheikh, wa a'zamul asbabi lidhalika wa asluha wa ussuha. Kubwa katika zile sababu tulizozitaja ambayo ndiyo asli katika hizo sababu na ndiyo msingi katika hizo sababu, huwa al-iman wal amalu salih, ni imani na matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa mwanadamu ukiwa na imani kisha ukawa uko na matendo yaliyokuwa mazuri, elewa kwamba vile umechukua msingi mkubwa katika misingi au umechukua sababu kubwa katika sababu za furaha. Sawa? Ndio maana Allah kasema man amila saliha, al-amal salih, ambaye atakayetenda matendo mazuri, min dhakarin au untha, kwa wanamume au kwa wanawake, wa huwa mu'minun, na akawa pia ni mwaminifu, vitu viwili. Sawa? Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampatia maisha yaliyokuwa mazuri. Kwa maisha mazuri yanapatikana vitu gani? Al-iman wal amal salih. Kinyume chake ukiwa huna iman utakuwa na maisha mabovu, Sheikh. Unaweza ukajikutana duniani uko na maisha mazuri na majumba tofauti kila kitu, lakini haya hayajawa maisha mazuri, Sheikh. Kuna kitu chini bado unakosa ili ukamilishe maisha mazuri. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa ujira wao kwa yale mazuri zaidi waliokuwa wakiyatenda. Kwa hiyo al-amal, matendo mazuri na kuamini Allah inatupelekea sisi kuishi maisha mazuri na kufanya nini? Na kupata malipo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo ukitizama hii aya hii inatuonesha kwamba vile thamar, natija, matunda, sawa, matunda ya hiki chenye tuko tunasoma au matunda ya hii asli ya imani na amali salih yako aina mbili. Ya kwanza anatuambia fa akhbara ta'ala wa wa'ada man jama'a baina al-iman wal amali salih bil hayati tayyibati fi hadhihi ad-dar. Allah anatuambia kwamba ameahidi yule ambaye atakayekusanya imani na matendo mazuri, Allah amemwaidia maisha mazuri hapa duniani. Ukiwa mwaminifu na ukawa na matendo mazuri, Sheikh, Allah atakupa maisha mazuri duniani. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kimcha Allah, Allah atakufungulia njia, atakuruzuku kwa njia ambazo usizozitegemea. Hiyo yote inatokana na nini? Imani ambayo uko nayo na matendo mazuri ambayo utakuwa uko nayo. Sawa? Wabil jazai alhasani fi hadhihi dar, na kadhalika mwenye atakuwa amekusanya imani na matendo mazuri, kwanza atapewa maisha mazuri duniani na hapa hapa duniani pia atapata malipo yaliyokuwa mazuri. Wa fi daril qarar, Na akhera pia utakuwa na malipo mazuri, utaipata pepo ya Allah. Kwa hiyo mtu ukiwa na imani ukakosa matendo yaliyokuwa mazuri, bimaana utakuwa na mapungufu, maisha yako hayatakuwa mazuri. Tunakwenda? Akasema Sheikh, wa sababu dhalika wadihun, na sababu ya hayo yote ambayo tunayoyasema ipo wazi. Ipo wazi. Kivipi ipo wazi? Sawa? Kabla ya kuendelea kwanza huku, tukitizama Sheikh Abdurrahman Sa'di kwenye tafsiri yake safa ya 447 akasema kuhusiana na hii aya, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Akasema fa innal imana shartun fi sihhati al-a'mali salih, imani sharti ya kukubaliwa matendo yaliyokuwa mazuri, shartu fi sihhati al-a'mali salihah wa qabuliha. Kwa hiyo hata Mkristo akitenda matendo mazuri, aje atoe sadaka, atoe zaka, maadamu hana imani, basi matendo yake yanakubaliwa? Hayakubaliwi bila shaka. Sawa? Hayakubaliwi bila shaka. Kumbe kusema matendo ya mwanadamu yakubaliwe, imani inahitajika. Bal la tusama a'malan salihatan illa bil iman, bali matendo hayawezi akaitwa salih, hawezi akaitwa mema mpaka papatikane imani. Mpaka papatikane imani. Wal imanu muqtadin laha, na imani inafatana na matendo. Bimaana tunaona kwamba vile imani na matendo ni vitu viwili ambavyo haviachani. Tofauti na Murji'a ambao wao wanaona kwamba vile matendo hayamo kwenye imani. Wao ukiwa mu'min, maadamu uko na shahada, hata ukizini, hata ukiiba, hata ukiua, wewe ni wa peponi tu. Hili ni tatizo. Hivi ndivyo wanavyoitakidi Murji'a. Sawa? Murji'a ndivyo wanavyoitakidi. Kundi lingine kinyume na hawa ni Jabaria, ambao wenyewe wanaona kwamba vile mwanadamu yeye hata afanye madhambi gani, naye pia ni wa peponi tu, kwa sababu Allah ndiye amemkadiria awe madhambi. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wenyewe wako wasat, baina baina, kwamba matendo yako katika imani, matendo na imani haviachani. Sawa? Fa innahu tasdiqu aljazim almuthmir li'a'mal aljawarih min alwajibat walmustahabbat, kwamba hiyo imani sasa maana yake nini? Ni kusadikisha kuliko kuwa kwa ukweli, ambapo kunaleta matunda ya matendo ya viungo kunako mambo ya wajibu au mambo ya mustahabat yenye kupendwa au mambo ya sunna. Faman jamaa baina al-iman wal amali salih, yule ambaye atakayekusanya imani na matendo mazuri vyote yakako navyo, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampatia uhai wa maisha yaliyokuwa mazuri. Wadhalika bitumaninati qalbi, na hayo yote kutokana na utulivu wa nafsi yake. Yaani utapata utulivu wa nafsi ukimwamini Allah, ukafanya yenye Allah alikuamrisha, ukaacha yenye Allah amekukataza, utapata maisha yaliyokuwa mazuri. Wasukuni nafsi, na utulivu wa nafsi, wa adami iltifatihi lima yushawishu alayhi qalba, na wala hatakuwa anageukia geukia kwa vitu ambavyo vinamshawishi, vitu ambavyo vinampumbaza na kumzubalisha. Wayarzuquhu Allahu rizqan halalan tayyiba, Allah atampatia riziki iliyokuwa ya halali, riziki iliyokuwa njema, min haythu la yahtasib, kwa njia ambazo hatozitegemea yeye mwenyewe. Lakini ukipoteza maisha ya furaha, Sheikh, hautokuwa unajali riziki yenyewe unaitafuta. Iwe ya haramu wewe utakusanya tu, iwe ya halali utakusanya, yani vyote utakusanya kusanya. Jua nini? Nafsi yako imeshaga jiripukia, Sheikh. Acha nife tu, hesabu ni kwa Mungu. Hela ya mayatima inakuja Sheikh, unaipiga. Jua nini? Nafsi yako imeshakosa saada. Wala najziyannahum fil akhirah, na tutawalipa siku ya kiyama. Ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, malipo yao kwa yale mazuri waliokuwa wakiyatenda, min asnafil ladhat, katika utofauti wa vitu vilivyotendeka. Mimma la aynun ra'at, katika vile ambavyo macho bado hayajawahi kuviona, wala udhunun sami'at, wala masikio hayajawahi kusikia, wala khatara ala qalbi basharin, wala moyo wa mwanadamu haujawahi kuhudhuria hicho kitu, yani hata kwenye akili ya mwanadamu. Fayutihi Allahu fi dunya hasana, Allah duniani atakupatia yaliyokuwa mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira pia Allah atakupatia yaliyokuwa mazuri. Allah tujalie tu miongoni mwa watu wa peponi.
Akaendelea kusema shekhe, wa sababu dhalika wadihun, na sababu ya hayo yapo wazi. Fa innal mu'minina billahi al-iman as-sahiha, anayemwamini Allah imani iliyokuwa sahihi, almuthmira lil'amali salih, imani iliyokuwa sahihi ambayo inatuletea matunda ya matendo yaliyokuwa mazuri, almusliha lilqulubi, ambayo inakuja kuitengeneza moyo wa mtu, wal akhlaqi, na tabia za mtu, wa dunia, na kuitengeneza dunia ya mtu, wal akhira, na akhira ya mtu. Ndio maana ukichunguza zipo hadithi nyingi ambazo zinatuonyesha kwamba vile imani iliyokuwa kamili ni mtu kuwa na akhlaqi njema. Kwa nini? Kwa sababu kuwa na akhlaq ni katika matendo ambayo mtu atakayoyatenda. Sawa. Ukiwa na imani kisha ukawa uko na akhlaqi mbovu, hii pia ni dalili ya kuonyesha kwamba vile saada hauna. Asbabu zile za saada umezikosa. Furaha ya duniani hauna. Ukiwa na tabia mbovu utasemwa vibaya na watu, watu watakuzonga afya, hautoishi vizuri. Nadhani hivyo. Lakini ukiwa na akhlaqi njema, kila mtu atakusema vizuri, utaishi na raha. Sawa Sheikh. Haya, maahum, hawa watu wenye kutengeneza hivi vitu, wenye kuwa na furaha vitu kama hivi au waaminifu, maahum usulun wa ususun, wako na misingi na fondation ambayo ndiyo imani, shahada. Fiha yatalaqauna fiha, kupitia hii misingi yenye wako nayo wanapambana au wanakutana jamia ma yaridu alaihim min asbabi as-surur wal ibtihaj, wanakutana na vitu vyote ambavyo vinavyowapitia kunako sababu za furaha, wa asbabi alqalaq walham walahzani, na sababu ambazo zinawapelekea wao kufanya nini? Kuwa na alqalaq. Alqalaq ni kwa Kiswahili tusemeaje? Qalaqul qalbi, nongwa, yani kukereketwa, yani kukereketwa. Mtu unaikaa tu ndani ya nafsi unasikia tunakosa amani, unaona vile pana kitu tu chini unakosa shekhe. Sawa? Walhami, mtu kuwa na stress, kuwa na huzuni pia. Sawa? Kwenye imani. Kumbe mtu ukiwa uko na fondation, uko na imani vizuri na ukawa na matendo mazuri, utajikutana umepata sababu za kuwa na furaha. Ukikosa imani ukakosa matendo yaliyokuwa mazuri, utaishi uko na wasiwasi, uko na nongo, uko na kereketwa, hauna utulivu hivyo. Yatalaqawna almahabba walmasarra biqabulin laha, watakutana na mapenzi, watakutana na furaha. Kwa nini? Kwa kukubaliana na ile misingi ambayo ni imani na amalu salih, wa shukrin alaiha. Pia watakuwa ni watu wenye kushukuru, wati'malin laha, sawa, na wawe ni wenye kuweka ile misingi ile waifanyie kazi, fima yanfa, kwa yale ambayo atakayokunufaisha wewe mwanadamu. Fa idha ista'maluha ala hadha alwajh, ikiwa ile misingi imani na matendo mazuri au zile sababu za kidini utazitumia vizuri katika hii njia inayohitajika, ahdatha lahu min alibtihaj biha, itakuja kuwaletea furaha kupitia hiyo misingi, kupitia hiyo imani, kupitia hiyo matendo, utajikutana unaipata furaha. Watamai fi baqaiha wa barakatiha, na utakuwa unatamani ubakie kwenye hiyo hali, ubaki kwenye hiyo misingi, ubaki kwenye hiyo furaha na ubaki kwenye baraka hiyo. Warajai thawabi shakirina, na pia utakuwa katika watu wenye kutarajia kupata thawabu za wenye kushukuru. Umuran adhimatan tafuqu bi khairatiha wa barakatiha hadhihi almasarrati allati hadhihi thamaratuha, utajikutana mtu unapata mambo makubwa ambayo yanazidi kiwango, yanazidia levo kheri hizo na baraka hizo za hii furaha ambayo uko unaipata kutokana na matunda yake. Bimaana utajikutana unapata mambo makubwa sana. Pepo ya Allah utaipata. Pepo ya Allah ni kitu kikubwa ambacho kila mwanadamu anakitamani. Ukiingia peponi utamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ni kikubwa zaidi miongoni mwa vitu vikubwa vyote vyenye vipo duniani na yani mbinguni, akhera, duniani, vitu kikubwa zaidi ni kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo utalipata kwenye uslubu gani au kwenye njia gani? Pindi utakapokuwa kuna imani na matendo. Imani na matendo utavipata kwenye njia gani? Pindi utakapokuwa umejielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa. Wayatalaqawna almakariha walmadarra, na kadhalika watu wanakutanana na mambo mabaya, mambo ya madhara, walhamma, na mambo ya huzuni, walghamma, na stresi, bilmuqawamati lima yumkinuhum muqawamatuhu, kwa kupimanisha sawa sawa yale ambayo yanawawezekania kuyapimanisha. Sawa. Wa takhfifi ma yumkinuhum takhfifuhu, na kushusha, kuvizarau vitu ambavyo vinawawezekania kuvizarau, kuvishusha thamani. Yaani mtu maadamu yeye na uwezo wa kufanya hicho kitu kisa anavyojitakia anafanya. Sawa. Hii sala ya suna hii ni suna tu, hata nikiacha mimi sina dhambi, nikiacha sina dhambi wala thawabu, acha niache tu. Unakizarau kitu kidogo ambacho kingekusaidia kesho siku ya kiyama. Wasabri aljamil lima laysa lahu minhu buddun, mtu kuwa na subra kubwa katika yale mambo ambayo ni yani mambo ambayo yamelazimika kukutokea, inakulazimu uwe na subra kubwa sana. Wabidhalika yahsulu lahu min athari almakarih min almuqawamati an-nafi'a, kupitia hayo hilo ukiwa na subra Sheikh, kwa yale madhara yatakayokutokea, kwa mitihani, misukosuko vitakavyotokea, ukawa na subra, utajikutana umefikiwa na athari nzito nzito. Hayo yanawatokea watu kutokana na athari za yale mambo yenye kuchukiza katika vitu ambavyo ni vya manufaa. Sawa na manufaa, vitu vizuri unavyovifanya wewe, unakuja kujaribiwa na vitu ambavyo vyenye kuja kukuchukiza, kukujaribu ili tu uweze hata kupoteza msimamo wako. Watajaribu walquwa, majaribio mengi ambayo panahitajika kutumika nguvu za hali ya juu. Sawa. Wa min as-sabr wa ihtisabi al-ajr wa thawabi umuran adhima, kutokana na subra, kutokana na kutafuta malipo kwa Allah, kutokana na kutafuta thawabu kwa Allah, kuna mambo makubwa tadmahillu ma'aha al-makarihu. Kupitia hayo mambo subra, kutafuta malipo kwa Allah, kutafuta thawabu, yale makarihi, yale matatizo yale, tadmahillu, tanhillu, yanaondoka. Watahillu mahali halmasarru, nafasi ya yale matatizo yenye yalikuwa yamekukuta, panaingia mo vitu vya furaha. Walmaalu, na panaingia matumaini yaliyokuwa mazuri. Walmaalu tayyiba, matarajio yaliyokuwa mazuri. Watamu fi fadlillahi wa thawabihi, unajikutana pia unakuwa na unahitaji, unakuwa na tamaa ya fadhila za Allah na thawabu zake. Kama abara nabiyu an hadha fi alhadithi sahih, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi iliyokuwa sahihi akisema, ajaban li amri almu'min, furaha au ajabu katika jambo la mwaminifu. Na hiki ni kipimo ambacho kila mtu anaweza kujipimia kwacho. Ajabu kwa jambo la mwaminifu. Inna amrahu kullahu khairu, mambo yake yote mwaminifu, mambo yake yote ni khairi kwake yeye. In asabatuhu sarra'u shakara fakana khairan lahu, akipatwa na matatizo anashukuru, inakuwa ni khairi kwake yeye. Wa in asabatuhu darra, akipatwa na matatizo sawa, in asabatuhu sarra'u shakara fakana khairan lahu, akipatwa na furaha anamshukuru Allah, inakuwa ni khairi kwake. Wa in asabatuhu darra, na akipatwa na matatizo sabara, anakuwa ni mwenye subra, fakana khairan lahu, inakuwa pia ni khairi kwake. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na hayo hayapatikani kwa mtu yeyote isipokuwa ni mwaminifu. Ukijiona wewe unapata jambo la khairi ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, unapopatwa na matatizo ukawa na subra kwenye hayo matatizo, ni khairi kwako wewe, jibashirie. Allah atujalie tuwe katika waumini. Hadithi imepokea Muslim. Ila kuna mwingine shekhe anapata khairi, shukuru Allah, ana watu ni kawaida tu shekhe, hamna hata kusema alhamdulillah. Mtu anapatwa na matatizo hamna hata kusema alhamdulillah ala kulli hal, bali anaanza kufuatisha maneno yaliyokuwa machafu. Hii yote pia ni katika akhlaki zilizokuwa mbaya. Mtu ambaye hana akhlaki salima, tabia zilizokuwa njema, hawai anakumbuka kumshukuru Allah. Akipatwa na mazuri hashukuru, akipatwa na mabaya hakumbuki kuwa na subra wala harejei kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kuna haja kubwa sana watu wa nyumbani kwetu, hata warafiki zetu, tuzoeleshane sisi wenyewe kwa wenyewe ulimu wetu kuishi katika akhlaq tayyiba, akhlaqun salima.
Ndugu yako unakutana Muislamu mzima Sheikh, anatoa chafu, aseme alhamdulillah. Hii pia katika akhlaqi sayyi'a, katika tabia mbaya. Tabia mbaya sio kumtukana mtu tu Sheikh. Hata kuacha zile adhkari ambazo tulifunzwa ni katika akhlaq sayyi'a. Mtu anatoa chafu aseme alhamdulillah. Mtu anatoa mwai haweki hata mkono kujiziwia kama jinsi tulivyofunzwa na Mtume. Hizi ni katika akhlaqun dhamima au radhila, ni katika akhlaqi zilizokuwa mbaya. Mtu aliyeleleka vizuri kidini akitoa chafu anamshukuru Allah. Fa idha atasa hamidallah wa idha tathaaba, anaziwia mwai wake kadri ya uwezo. Fa akhbar sallallahu alayhi wasallam anna almu'mina tada'afu ghunmuhu wa khayruhu wa thamaratu a'malihi fi kulli ma yatruquhu min as-sururi wal makarih. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba vile mwaminifu ghunmuhu ay ribhuhu, faida ya matendo yake yeye na kheri yake yeye, sawa, au ngawira yake yeye na kheri yake yeye na matunda ya matendo yake yote, yatadaafu, yanazidi malipo, fi kulli ma yaturuquhu min as-sururi wal makarih, kwa kila kinachomtokea katika kitu cha furaha na kitu cha kisichokuwa cha furaha, cha kuchukiza. Akitoa chafi akasema alhamdulillah, anapata thawabu, apate thawabu, pata thawabu Sheikh, panaongezeka kitu katika amali zake, sawa. Haya, mwenzake anatoa chafi alhamdulillah na muhimidi Allah, mwenzake anamwambia yarhamukallah, anamwombea Allah akurehemu. Pia hapa ni kitu kingine anakipata, anaombewa dua na mwenzake apate rehma za Allah. Ila tuko wapi na mafunzo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Wal makari, na wakati anapopatwa na vitu vibaya, vitu vyenye kumchukiza, anarejea kwa Allah. Jambo limemchukiza akasema alhamdulillah ala kulli hal, hapo tasawabu. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao wanapatwa na musiba, walipopatwa na musiba wakasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwamba sote ni wa Allah na sote tutarejea kwa Allah. Sawa mashehe zangu. Ukichunguza Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza juu ya hiyo aya akasema naam, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqs min al-amwal wal anfus wath-thamarat, tutakujaribuni katika vitu ambavyo tutakujaribuni katika vitu kuna uoga. Bila shaka mwanadamu ukiwa na uoga wa nafsi utasema kuna maisha mazuri. Kila wakati nafsi inakaa iko na uoga, iko na hofu shekhe, uoga tu kila wakati, utasema kuna maisha mazuri? Hapana. Sawa. Waljuu, njaa, kila wakati mtu uko na njaa shekhe, utasema kuna maisha mazuri? Utasema kuna furaha kwenye hii dunia? Mustahil. Wa naqs min al-amwal, upungufu wa pesa, hauna pesa shekhe, mali vitu hauna shekhe, kulala kwako shida, utasema uko na furaha ya maisha wewe? Hapana. Wal anfus, watu familia yako wanafariki kila siku kila siku kila siku shekhe, wanaumwa hapa na hapo, utasema wewe uko na maisha mazuri? Wathamarat, matunda pia yanakosekana. Yote ni majaribio ya Allah. Kisha Allah akasema nini? Wabashiri sabirina, wale wenye watakuwa na subra wapatie bishara njema. Na ndio tuko tunasoma hapa, lazima mtu awe na subra. Ukiwa na subra utapata matendo yaliyokuwa mazuri, utapata vitu vilivyokuwa vizuri. Wabashiri sabirina, wape subra watu wenye subra. Watu wenye subra ni watu gani Sheikh? Tunawafahamu watu wenye subra? Watu wenye subra ni watu gani? Hao ndio watu wenye subra. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wale ambao wakipatwa na mambo yenye kuumiza, mambo yote yenye kuumiza, nyumba ilisambuka, gari imeungua, mtoto amekufa, pesa zimekosekana, njaa imemwingilia ndani ya familia yake, akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sote ni wa Allah na sote tutarejea kwa Allah. Ila hili neno watu tunazoea kulitumia wakati tukisikia tu fulani kafa ndio tunalitumia. Wa hadha fahmun khati. Hii ni fahamu iliyokuwa kinyume.
Halitumiki hapo tu, linatumika kwa kila jambo libaya lenye limekukuta, ili neno linatumika. Ndio maana Allah akasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muflihun wa ulaika humul muhtadun, kwamba hao ndio ambao wako na rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika Allah anawasifia hao watu, na hao ndio ambao walioongoka. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tuelewe ya kwamba subra ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Subra inafanya mwanadamu anaongezekewa ujira wake. Sawa? Lihadha tajidu ithnaini tatruquhuma naibatun min nawaibil khairi au sharri. Ndio maana utakutana hivi vitu viwili ambavyo tuko tunazungumzia, furaha na kutokuwa na furaha. Mara nyingi utakutana vinatokewagwa na matokeo ya kheri au ya shari. Mtu unaweza kuona furaha ghafla tu ikasambuliwa, furaha yako ikawa imekufa. Si mtu anakuambia unaniharibia mudi. Mtu anabadilika kweli shekh, kwa mtu mwingine furaha inapotea. Fayatafawatani tafawutan adhima fi talaqihima, vinatofautiana utofauti mkubwa katika kuvipokea. Khairi inapokujia, shari inapokuja, gisi utaipokea khairi sio ndio gisi utaipokea shari. Kuna mtu anaweza akaipokea khairi lakini shari itakapokuja hakubali shekh. Kuna mtu hakubali shida, shekh, afadhali aende kwa mfumo, aende akaroge. Hakubali tu makadara yeye. Mtu wake anakufa labda ni baba yake, hakubali kwamba amekufa shekh. Wadhālika bihasbi tafawutihima fil iman wal amali salih. Na huku kuipokea khairi na kupokea shari vinatofautiana kutokana na imani ya mtu na matendo ya mtu. Ikiwa wewe imani yako ipo kamili, gisi wewe utaipokea khairi au gisi utapokea shari sio sawa sawa na ule mtu ambaye imani yake ipo legalega. Mtu ambaye imani yake inacheza cheza shekh, shari ikimjia si ajabu atakaritadi. Allah tuweke mbali na hayo. Hadha almawsufu bihadhaini alwasfaini, huyu anayesifiwa kwenye hizi sifa mbili, sifa ya imani na sifa ya matendo mazuri, yatalaqa alkhaira washarra, anaipokea khairi na shari, bima dhakarnahu min ashukri wasabri wallah, ataipokea khairi na shari kwa kushukuru na kwa subra. Akipatwa na jambo la khairi, yaqulu alhamdulillah, atamshukuru Allah. Akipatwa na jambo la shari, yasbir, atakuwa ni mwenye subra. Wama yatba'uhuma, na vile vyote ambavyo vitakavyofuatia kwenye hiyo shukru na subra. Sawa? Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam siku moja alipita kwenye kaburi moja, akamkutana mwanamama mmoja amekaa kwenye ile kaburi, yuko analia Sheikh. Yuko analia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule mama, ittaqillah, mche Allah. Ile mama alimwambia aje Mtume, niache kwa sababu sio musiba ambao uliokukuta wewe. Mtume alimuhimiza amche Allah, lakini yule mwanamama akamwambia achana na mimi. Mtume alayhi salatu wasallam alipoenda, yule mama akamwambia yule uliyemjibia vile alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mama akasimama akakwenda haraka, akafika kwa Mtume, akakutana hakuna mtu kwenye mlango, akawa ameingia, akajieleza ya kujieleza. Mtume akamwambia neno limoja au maneno mawili mazuri sana. Mtume akamwambia innama sabru inda sadamatil ula, subra wakati wa matatizo makubwa makubwa ni aula. Hadithi imepokea Bukhari kama sikusahau. Wakati unapopatwa na matatizo Sheikh, as-sabru aula. Subra ni kitu muhimu sana. Mtu kuwa na subra pia katika akhlaqi zilizokuwa njema sana. Sawa. Kwa nini niko naikana na sisitiza haya masala ambayo tuko tunasema kitu fulani tukikisema tunasema katika akhlaq. Tulimaliza kusoma kitabu cha akhlaq. Tumeona mengi katika akhlaq japo sheria kuyazungumzia yote. Kwa yale ambayo unakutana hata sheria kuyazungumzia ndio tunajitahidi kwenda tunayakumbushia kwamba na yenyewe pia kwa katika akhlaq. Mtu asijue kwamba tabia njema ni kuto kumtukana mtu tu. Tabia njema ni kumsaidia mtu tu. La. Utakapokuwa na subra, Sheikh, Lau katika zama za fitna watu wakiwa na subra watafaulu fitna na wataipita. Sawa? Mfano tu mdogo. Leo tupo katika ulimwengu ambao umechafuka. Sote ili tunalishuhudia. Watu wa bid'a ni wengi. Fitna baina ya watu wa sunna kwa watu wa sunna ipo. Rududu zimekithiri nyingi. Mtu wa sunna na mradi mtu wa sunna, mtu wa sunna na mradi mtu wa sunna. Nini tatizo? Subra imekosekana. Huyu mtu wa sunna amekuradi wewe. Kwa kukosa kwako subra unakwenda na wewe unarudisha majibu. Na yule mwingine anapokosa subra na yeye anakurudishia tena majibu. Mnafika mnasambaratika, mnakuwa makundi na makundi. Na hili ndilo jambo ambalo sheria hailitaki. Allah anataka watu wa sunna wote wawe kitu kimoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Fayahduthu lahu surur walibtihaj, kupitia shukru, kupitia subra inakuja kukuletea furaha. Sawa? Asururu ni furaha, walibtihaji kadhalika ni furaha pia ya hali ya juu hadi kwenye matendo, kwenye viungo vyote furaha yako inaonekana. Wazawalul hammi, unaondokewa na huzuni, wal ghammi, shida zinaondoka, walqalaqi, na kukereketwa kwa moyo, misukosuko ya moyo, vyote vinaondoka. Wadiqi sadri, na kifua kidogo. Sawa, wadiqi sadri, na mtu kuwa na kifua kidogo ambacho kila kitu unasikia unaumia sharika na baki ndani ya kifua, vyote hivyo vinaondoka. Washaqa'il haya, maisha mabovu yanaondoka. Watatimu lahu alhayatu tayyibatu fi hadhihi dar, na unapata maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani. Kupitia vitu gani shekhe? Kama mnakumbuka, al-iman wal amal salih. Ukiwa na al-iman wal amal salih itakusababishia wewe kuwa na shukru inda ni'ma na kuwa na sabru inda al-musiba. Kwa hiyo unasikia kisi vitu vinaenda vinazaana. Imani na al-amalu salih inakusababishia kuwa mtu wa shukru wakati wa neema, inakusababishia kuwa mtu wa subra wakati wa ibtilaa. Ukiwa mtu wa shukru na mtu wa subra inakusababishia kupata maisha mazuri, inakusababishia wewe kuwa mbali na misukosuko yote ya duniani. Sawa? Kuna maneno ambayo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ameyasema kwenye Qawaidul Arba. Mwanzo mwanzo mukaddima al-Qawaidul Arba, akasema kuna mambo matatu alizungumzia. Ile dua ile aliomba Allah atujalie miongoni mwa wale idha u'tiya shakara. Allah akiwapatia kitu, akiwaruzuku, akiwafungulia njia tofauti, wanafanya nini? Yashkuruna, wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema wa idha btuliya sabara, wakipewa misukosuko mitihani wanakuwa na watu wenye subra. Kisha kingine akasema wa idha adhnaba astaghfara, na akifanya dhambi anaharakia kwa Allah. Fahadhihi thalatha unwanu saada, haya mambo matatu ndiyo unwani yote ya furaha ya mwanadamu. Wewe ukitaka tu uishi maisha mazuri Sheikh, ukiona umepewa kitu Allah amekufungulia milango Sheikh, mshukuru Allah. Ukiona umepewa mitihani Sheikh, kuwa na subra. Ukimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, fanya istighfar, utaishi hayatan tayyiba na utapata ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa Waislamu, Allah tujalie miongoni mwa watu wenye saada. Kisha Sheikh akasema wal akharu yatalaqa al mahabba bi asharri, na mtu mwingine anapokea mapenzi biasharin wa batarin wa tughyanin, anapokea mapenzi kwa uovu, kwa kibri, kwa ujambazi, kwa dhulma yani. Fatanharifu akhlaqu, tabia zake zinafika zinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ameshaingiliwa na tabia mbaya zaidi. Ashar, ameingiliwa na tabia ya uovu, ameingiliwa na tabia ya kibri, ameingiliwa na tabia ya dhulmu. Kufanya tu madhambi ni dhulmu, mkishafanya wewe mwenyewe umekwisha dhulumu nafsi yako. Ndio maana anakuwa na akhlaki mbaya.
Wayatalaqaha kama tatalaqaha albahaimu bijash'in wa hala'in. Hivyo hivyo huyu mwanadamu anapokea hayo ambayo tuko tunazungumzia, sawa, kama jinsi minyama tatalaqaha albahaim, kama jinsi minyama inavyopokea bijasha'in. Sawa. Jasha maana yake kuharakia kula. Unapo mtu yuko na njaa alafu anaona chakula. Anapoona chakula mtu anakuagaje? Anakuwa na uroho, anakuwa anakitaka kile chakula sana. Naam? Wanasema? Ni Kifaransa. Bi maana mtu anakuwa anakitaka kile chakula, anakiharakia kabisa, anakipupia. Wahalai, alhalai bi maana alkhawf shadid, na uoga uliokuwa mkubwa sana. Uoga wa nini? Anaona kwamba vile kile kitamtoka kile chakula. Wa ma'a dhalika fa ainahu ghairu mustarih alqalbi. Na hayo yote mtu huyo anakuwa hana moyo uliotulia. Bimaana huyu mwanadamu ambaye tuko tunamzungumzia mwenye hizi tabia mbaya, sawa, unakutana anataka vitu anavipupia pupia kwa kiburi, kwa jeuri, kwa dhulma. Ila unakutana hivi vitu vyote anavipokea. Mtu unakutana ni tajiri Sheikh, ile kwa kiburi chenye yuko nacho anaishi maisha ambayo hana raha. Sasa ni hivyo. Bal mushattatuhu min jihati adida, bali unakutana ni mtu ambaye amegawanyika gawanyika kwa njia tofauti. Anawaza hiki, anawaza hiki, anawaza hiki. Uchunguzaje hiki kitu. Watu ambao hawanaga shukrani ya kumshukuru Allah anapowaruzuku kitu, Allah unakutanaga anawafungulia njia tofauti. Anawapatia, unakutana labda ni tajiri mtu Allah anampatia mali nyingi sana. Ila zile mali zinavyokuja, depenses zinakuwa nyingi. Matumizi yanakuwa mengi sana. Mpaka anaona kwamba zile pesa zake hazimsaidii kitu. Mtu yuko na pesa lakini anaishi na stress.
Ile ndio makana.
Naam?
Allah ni makana.
Anamnyima kanaa. Allah anamnyima kutosheka. Anakuwa na tamaa, anahitaji vitu vingi. Kisa anahitaji vitu vingi ndio gisi matumizi yanazidi kuwa makubwa. Lakini yule mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anamrahisishia kwa kushukuru kwake, anakuwa anaona kwamba vile matumizi yake yanakwenda vizuri. Anatosheka kwa kidogo. Sawa masheikh zangu. Mushattatun min jihati khawfihi min zawali mahbubatihi. Kwanza anasambaratishwa katika upande wa uoga wake. Anajua kwamba vile watu wake tu karibu wataondoka. Sawa. Unaonaga mtu akiwa ni tajiri Sheikh, akiumwa tu kidogo anakuwa na uoga, anajua kwamba vile atakufa. Sheikh afadhali alipe ndege aenda katibiwa Marekani, ka ugonjwa tu kadogo aenda kutibiwa Marekani. Juu ya nini? Ashakuwa na uoga, na kama anaweza akafa kaacha mali zake zote. Wa min kathrati almu'aridati an-nashi'ati anha ghaliba, na vipingamizi vingi vinakuwa vinamtokea tokea. Mtu yuko na pesa nyingi lakini anakuwa na vitu vingi sana ambavyo viko kinyume kinyume na yeye, mpaka mtu anakosa tu amani. Kwa nini hiki kinanitokea? Anadepense pesa nyingi ili tu kile kitu kimtoke njiani. Leo utakuja kusikia wenye nchi yao wanakuja kukupiga maempo ya hatari. Ka kitu kadogo akiwa unapigwa faktire kubwa sana Sheikh, unalipa. Juu ya nini? Haukuwa na shukurani wakati Allah alipokuruzuku hicho kitu. Wa min jihati anna an-nufusa la taqifu inda haddin. Pia anakuwa na wasiwasi kwamba nafsi hazisimami, hazipo na nafasi yake, unakuwa na hofu yani. Bal la tazalu mutashawiqatan li umuri ukhra. Yani nafsi haisimami na nafasi yake inapostahiki, nafasi ya kutosheka, bali unaendelea mutashawiqa, unazidi kuwa na hamu ya vitu vingine.
Qad tahsulu wa qad la tahsul, hivyo vitu unaweza ukavipata au visipatikane. Wa in hasalat ala alfarad wa taqdir, na hata vikipatikana Sheikh, vinapatikana ni kwa kiwango Sheikh. Alfardhu hapa pia inakuja na maana makadirio, kiwango, na takdir ni vile vile. Kwa makadirio hautopata isipokuwa chini ya kukadiria. Fahuwa aidan qaliqu min aljihati almadhkura, kumbe huyu mtu pia unakutana ni mtu mwenye wasiwasi. Alqaliqu ni wasiwasi, nilikuwa natafuta cha Kiswahili. Anaekana ni mtu mwenye wasiwasi kwa haya mambo yote tuliyoyataja. Wayatalaqa almakariha biqaliqin, na unakutana anayapokea matatizo kwa wasiwasi mwingi, wa jazain, na uoga wa kupitiliza kipimo, wa khaufin, na uoga mdogo, wa dajarin, na misukosuko ya moyo, dhiki. Sawa sawa, wa dajar, dhiki, shida, michoko ya hapa na hapa, mtu akufanya hata vitu vingi lakini unachoka kwa ajili ya stress ya misongo ya maisha yenye uko nayo. Fala tasal an ma yahduthu lahu min shaqa'i alhayati, wala tausiulizi kwa yale yaliyomtokea katika maisha mabovu. Mtu yuko na mali shekhe, lakini unajua kwamba anaishi vizuri, kumbe anaishi maisha mabovu. Wewe huna mali shekhe, lakini unaishi maisha mazuri. Jua nini alqanaa? Na ndio maana ukichunguza wazungu wengi wanakufaga kwa stress. Kwa nini? Kwa sababu hawana asaada, hawana hayatu saida, hii furaha ya maisha hawana. Wazungu wengi rahatul qalbi wa tumaninatul qalbi hawana, wengi hawana. Kama Uturuki shehe, uko unakutana mtu tu huyo mtu mzima mzima tu kabisa mwenyewe anajiua. Jua nini? Stress zenye iko nazo. Kwa hiyo njia tunazikosea. Wa min al-amrad al-fikriyati wal asabiyya, pia unakutana mtu ni tajiri lakini yuko na magonjwa ya kifikra, fikra yake yani ashaga choka kimawazo Sheikh. Wal asabiyya, pia unakutana yuko na magonjwa pia ya kiukabila Sheikh. Kila tajiri anakuwa na mhusu tajiri mwenzake, kwa nini yeye anamshinda? Wanashindishana ili washindane. Ile katika kushindishana anaikaa tu mtu tajiri mkubwa Sheikh amekaa barazani, yuko anawaza, unajua yuko anawaza nini, kumbe yuko anawaza nitamshinda aje fulani. Husda imekwisha tawala ndani ya nafsi zao, na mtu kuwa na husda katika akhlaq radhila, tabia mbovu. Wa min al-khawf alladhi qad yasilu bihi ila aswa al-halat, na pia anakuwa na uoga ambao unaweza kumpeleka mpaka kwenye hali nzito sana, hali mbaya zaidi. Mtu ni tajiri shehe, bilionea, ila unamkutana ishaga konda kwa ajili ya uoga wa kupoteza mali zake. Wa afdha'il muz'ijati, na kukutana na vitu vyenye kukera vya hali ya juu. Almuz'ij ni kitu chenye kinakuderanger. Li'annahu la yarju thawaba, kwa sababu yeye hivi vitu vyake vyote kwa anavitafuta sio kwa ajili ya kutaka malipo kwa Allah, hapana. Wala sabra indahu yusallihi wa yuhawinu alayhi, na wala hana subra ambayo imempamba au ambayo itakayomrahisishia hivyo vitu. Amekosa subra, amekosa shukrani, ndio ikawa sababu ya yeye kuishi maisha yaliyokuwa mabovu. Allah atuweke mbali na hivyo vitu vyote. Baba hataraji thawabu kwa Allah, wala sabra indahu yusallihi, wala hana subra ambayo atakayopambika kwayo, ambayo inabidi aishi nayo. Sawa.
Hapa hili neno liana wala yarju thawaba, hapa hatarajii thawabu
Yani anafanya mambo yote sio kwa ajili ya Allah, hana ikhlas yani katika yale mambo anayoyafanya.
au kuna wakati hata anajisahau kabisa, anafanya mambo kwa sababu ya dunia.
Naam. Watu wanaishi maisha ya stress Sheikh. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura gani? Sura Quraish. Anasemaje?
Sura Quraish, ila Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum
Kwenye Suratul Quraish Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja mambo mawili ambayo mwanadamu ukiyapata ni katika sababu za furaha. Mambo gani? Al-amnu min al-khawf, kutokuwa na uoga katika maisha ya duniani. Nafsi yako ikiishi bila uoga wote, sawa. Wal-amnu min al-ju', na ukasalimika na njaa, ukawa hauna njaa. Ukiwa na mambo mawili utaishi vizuri. Kitu gani kinachobaki? Muabudu Allah ipasavyo. Muabudu Allah ipasavyo. Lakini kama wewe sio muumini, haumwabudu Allah ipasavyo, hofu hauwezi ukaikosa ndani ya nafsi yako, kulialia njaa hauwezi ukaikosa. Kwa hiyo mtu huyu la yarju thawaban, hatarajii thawabu kwa Allah, wala sabra indahu, na wala hana subra yusalihi, subra ambayo itakuja kumuondolea huzuni wake, wa yuhawinu alaihi, ambayo itakuja kumrahisishia ule huzuni uweze kuondoka. Sawa? Kwa hiyo sawa na muda wetu itatubidi leo tuishie hapa. Nadhani siku nyingine tutachukua ambavyo vitakuwa ni vingi. Allah tuwafikishe kwenye kila la khairi na tuwafikishe kwenye njia za saada ya duniani na akhera. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.